Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis amemfuta kazi Askofu Joseph Strickland ambaye ni mkosoaji mkubwa aliyeibua masuala juu ya uongozi wa Papa katika Kanisa Katoliki. Kwa mujibu wa taarifa ya Vatican, askofu huyo ameondolewa madarakani kufuatia uchunguzi katika jimbo Katoliki la Tyler huko Texas nchini Marekani alikokuwa akiliongoza. Askofu Strickland ni mmoja kati ya sauti kinara katika tawi la uongozi wa Kanisa Katoliki nchini Marekani ambalo linapinga vikali mabadiliko yanayopigiwa chapuo na kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis. Kuondolewa kwake kunakuja baada ya Papa kuzungumzia juu ya hali ya kuwa nyuma kifikra ya baadhi ya viongozi wa Kikatoliki nchini Marekani. Askofu Strickland mara kadhaa ameshambulia hatua za Papa kutaka kubadili msimamo wa Ukatoliki katika masuala kadhaa ya kijamii ikiwemo kutoa mimba, haki za waliobadili jinsia na ndoa za jinsia moja. Mwezi Julai mwaka huu alionya kuwa mafunzo mengi ya Ukatoliki ambayo ni ya ukweli wa msingi yalikuwa yanapingwa, ikiwemo kile alichokiita majaribio ya kudunisha ndoa kama ilivyoundwa na Mungu baina ya mwanaume na mwanamke tu. Askofu huyo pia amekosoa majaribio hayo aliyoyaita ya kuvunja miiko na kusema wanaoyapigia chapuo wanapinga utambulisho wao wa kibiolojia waliopewa na Mwenyezi Mungu. Katika barua yake ya mwezi Julai, Askofu Strickland amedai kuwa majaribio ya kubadilisha visivyobadilika yatasababisha mafarakano makubwa ndani ya kanisa, na wale wanaotaka mabadiliko ameonya kuwa ndio hasa wanaofarakanisha kanisa. Askofu Strickland alikuwa chini ya uchunguzi wa Vatican na hapo awali alitupilia mbali uwezekano wa kujiuzulu, na katika barua ya wazi ya mwezi Septemba alimtaka Papa amfute kazi. Siwezi kujiuzulu kama askofu wa Tyler kwa sababu kufanya hivyo itakuwa ninawatelekeza wanakondoo, alisema askofu huyo. Kwa mujibu wa Vatican, uamuzi wa kumfukuza umefikiwa baada ya ziara ya kitume katika jimbo la Tyler iliyoagizwa na Papa mwezi Juni. Kwa mujibu wa Vatican, uamuzi wa kumfukuza umefikiwa baada ya ziara ya kitume katika jimbo la Tyler iliyoagizwa na Papa mwezi Juni. Vyombo vya habari vya Kikatoliki vinaeleza kuwa uchunguzi huo pia uliangazia masuala ya kifedha katika jimbo hilo. Askofu Strickland mwenye umri wa miaka 65 aliteuliwa kuwa askofu mwaka 2012 wakati wa Papa Benedikto wa 16. Vatican imesema kuwa jimbo la Tyler kwa sasa litaongozwa kwa mpito na Askofu Joe Vasquez wa jimbo la Austin. Hatua hii inafuatia hatua mahususi zinazochukuliwa na kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis ili kulifanya Kanisa Katoliki kuendana na wakati kwenye utawala wake. Siku ya Alhamis, Vatican ilitangaza kuwa watu waliobadili jinsia wanaweza kubatizwa katika Kanisa Katoliki ili mradi kwa kufanya hivyo hakutazua kashfa ama mchafuko. Mwezi Oktoba pia Papa alisema kuwa kanisa linaweza kukubali kubariki wanandoa wa jinsia moja, huku akiwaeleza makardinali kuwa hatuwezi kuwa majaji ambao tunachofanya ni kukana, kukataa na kutenga tu. Akizungumza katika mkutano wa siku ya vijana duniani jijini Lisbon, Papa alisema kuwa mgando wa kifikra wa baadhi ya watu hauna manufaa. Kwa kufanya hivyo unapoteza utamaduni halisi na utategemea itikadi ili kuungwa mkono. Kwa maana nyingine, itikadi inachukua nafasi ya imani, aliongeza kiongozi huyo wa Kanisa Katoliki duniani. Mabadiliko ya tabia ya nchi pia imekuwa ni moja ya ajenda kuu ya utawala wa Papa Francis, ambapo mwaka 2015 alitoa chapisho muhimu kuhusu mazingira ambalo lilionya kuwa dunia ilikuwa inaelekea hatua mbaya zaidi kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Papa pia amewashutumu vikali wale wote wanaokanusha mabadiliko ya tabia nchi na anatazamiwa kuwa katika mkutano wa mazingira wa Umoja wa Mataifa wa COP28 baadaye mwezi huu huko Dubai. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Papa kuhudhuria toka mikutano hiyo ianzishwe mwaka 1995. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani.